Tunawapelekea, tunawapelekea, tunawapelekea moto na damu ya Yesu. Wapelekea hao mapepo huo moto na damu ya Yesu, wapelekea huo moto na damu ya Yesu. Tunawapelekea, tunawapelekea moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu. Wapelekea hao mapepo, peleka kwenye mashimo yao, peleka kwenye mashimo yao, peleka, peleka, peleka huo moto, peleka kwa jina la Yesu, jina la Yesu, peleka, peleka kila roho za kichawi, piga, piga, piga roho zinazokuzuia usiongezeke, piga, piga roho za kiganga, piga, piga kwa jina la Yesu. Wapige hao, piga wasage, piga masage kwa majivu kabisa, wawe majivu, wapige hao wanaokuzuia, hayo mapepo yanayozuia ndoa, yanayozuia ndoa, hayo mapepo yanayozuia ndoa, hayo mapepo yanayozuia kumjua Yesu, piga, piga hayo mapepo. Jesus, unapiga hayo, tunapiga hayo, tunapiga hayo, tunapiga hayo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wapige, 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 ongeza moto kwenye mashimo yao, njia panda, tunawatumia moto, tunawatumia moto, tunawatumia moto, njia panda, njia panda, wapelekee moto, wapelekee moto, wapelekee moto, wapelekee moto, wapelekee moto katika jina la Yesu. Roho za kichawi, kila madhabahu ya kipepo, peleka moto na damu ya Yesu, peleka moto na damu ya Yesu. Wapige hao, piga mapepo, piga majini, piga wasage hao, piga saga saga, piga saga saga hao, majini mahaba, majini mahaba yanayozuia ndoa, majini mahaba, majini mahaba, piga kwa moto na damu ya Yesu, kwa moto na damu ya Yesu, moto na damu ya Yesu, piga, piga, piga kila ufalme wa giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nisibonyeze, inachukua yenyewe.
Peleka moto na damu ya Yesu, wapelekee moto na damu ya Yesu, wapelekee moto na damu ya Yesu, waongezee moto, waongezee moto, waongezee moto. Omba kama askari, kila waliokunyang'anya, walionyang'anya vitu vyako, endelea, nenda kawanyang'anye, wanyang'anye, wanyang'anye waliokunyang'anya vitu vyako, wanyang'anye wao, wanyang'anye wao, wanyang'anye wao, wanyang'anye wao. Tunawanyang'anya, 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 tunawanyang'anya waliokamata, waliokamata ndoa, walionyang'anya vitu vyako, wanyang'anye wao, au wanyang'anye, au wanyang'anye, au wanyang'anye, au wanyang'anye, wanyang'anye hao, nyang'anya, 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 jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tuwanyang'anye, tuwanyang'anye, tunawanyang'anya, tunawanyang'anya, tunawanyang'anya. Daudi aliwanyang'anya waliokamata vitu vya mkewe, waliokamata mkewe, wake zake, waliokamata ndugu zake. Daudi aliwanyang'anya, nawe wanyang'anye waliokamata vitu vyako, wanyang'anye kwa jina la Yesu. Nyang'anya, nyang'anya. Eh Bwana, tunawanyang'anya waliotuteka na wenyewe wanatutekwa, waliotuteka na wenyewe wanatekwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliokuteka na wenyewe wanatekwa, na wenyewe wanatekwa, na wenyewe wanatekwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokuteka na wenyewe pia kawateke, wateke waliokuteka katika jina la Yesu. Wanyang'anye, wanyang'anye hao, wapole, wapole waliokupora vitu vyako, wapole wao, wapole, virudi mikononi mwako, virudi mikononi mwako. Kama ni kuomba, ulikuwa unaomba, kiwango kimeondoka, kirejeshe. Mwambie Bwana rejesha, mwambie Bwana rejesha, mwambie Bwana rejesha. Bwana nirejeshe, Bwana nirejeshe, Bwana nirejeshe, Bwana nirejeshe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eh Bwana nirejeshe, nirejeshe mimi, nirejeshe mimi katika jina la Yesu. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Yes, yes, yes. Jesus. Tunaenda mbele za Bwana tena. Nasikia, nasikiliza, nasikiliza. Tunaenda mbele za Bwana sasa. Tunaenda mbele za Bwana. Tangaza kwamba una mamlaka kwenye ulimwengu wa roho. Wengine wamepoteza mamlaka. Biblia inasema kwenye Mwanzo 1:28, Bwana alimuita mwanadamu ili kutawala ndege wa angani na vitu vya ardhini. Kuna watu wamepoteza mamlaka hata kwenye ndoa zao hawana sauti.
Sauti imepotea tena. Ukiomba unabezwa, ukiomba hata mahitaji, ni kwa sababu mamlaka yako yameondoka. Kuna mtu kazini hana mamlaka, wamechukua wengine. Kuna mtu kwenye huduma amepoteza mamlaka yake. Leo lazima twende kwa Bwana tumwambie Bwana, rejesha mamlaka yetu. Kuna mtu alikuwa anafanya biashara, leo biashara haiendi kwa sababu mamlaka ya kinywa chake wanatumia watu wengine, wanafanyia vitu vingine vibaya. Mapepo leo yamekuwa ni maarufu kuliko Yesu, haitawezekana. Lazima Yesu wetu akawe maarufu kuliko mapepo. Lazima Yesu wetu akainuke tena katikati ya wanadamu, akainuke tena, akainuliwe tena. Yesu aliye hai, Yesu aliye Mnazareti, lazima upya. Leo tunamuinua upya. Jesus Son of God, lazima tukamuinua upya. Mapepo yatainuliwa, waganga watainuliwa, Yesu peke yake yeye atainuliwa. Tunaenda kurejesha mamlaka. Tunaenda kumwambia Bwana karejeshe mamlaka. Anasema kwenye Ufunuo 5:9, nao watawala juu ya nchi, amewapa mamlaka wanadamu. Ufunuo 5 mstari wa 10, nao watawala juu ya nchi. Mungu ametuleta mbinguni ni kwake na duniani ametupatia sisi, nchi ametupatia sisi. Ndiyo mtunga Zaburi anavyosema, nchi Mungu ametupatia sisi, nchi Mungu ametupatia sisi. Lazima tutawale nchi, lazima tutawale nchi. Wende mbele za Bwana. Hawawezi. Unajua kuna watu hawawezi, hata wanajaribu ila wafikii Mungu tunayemtumikia. Sauti zetu ni kubwa kuliko zao. Sauti zetu ni kubwa kuliko zao. Tukipaza sisi, wao hata wao mmoja ndio wao mmoja. Yaani hata kama 10 wanashindwa, wao hata wakiwa 100, sisi akiwa mmoja anawashinda. Kwa sauti zetu ni sauti za Mungu. Sauti zetu ni sauti za Mungu, sio sauti ya kawaida. Twende mbele za Bwana tukaombe mamlaka ya Mungu upya yakatembee katika maisha yetu. Mamlaka upya. Unaweza ukatembea ukaweka mikono kwenye mabega yako. Biblia inasema na uwezo wa kifalme utakuwa katika mabega yake. Lazima twende. Ile Isaya 9:6, tamka mamlaka upya. Omba, wengine wataishiwa nguvu, wanaweza kaanguka. Tamka mamlaka mapya yakatembee na wewe. Tamka uwezo upya ukatembee na wewe. Jesus Son of God, nenda mbele za Bwana, sema Bwana Yesu, tunarejesha mamlaka yako. Mimi ninarejesha mamlaka yako, ninarejesha kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninarejesha kwa upya, ninarejesha.